A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi wao wanawake ni vazi lenu. Mungu amefananisha kama vazi, vazi lenu, na nyinyi wanaume kwao ni vazi lao. Amewaita vazi na tukaitwa vazi. Kama vile ambavyo utahitajia vazi kwa stara, utamuhitajia mwanamke kwa stara, na mwanamke atamuhitajia mwanamume kwa stara. Kama ambavyo utahitaji vazi kwa ajili ya kukinga joto na baridi, kuchagua aina za mavazi, ndivyo utakavyomhitajia mwanamke hivyo hivyo katika hali fulani, kama ambavyo ungehitajia vazi. Hebu turudishe akili zetu kidogo. Lau kama ingekuwa vazi limepewa uwezo wa kukataa kipindi fulani, umetoka ulikotoka, baridi imekushika, unajua nina jacket langu nyumbani, unakwenda kulichukua ili uvae jacket leo, likwambie wewe umekuja kuchukua kwa ajili ya baridi, mimi nakuingiza joto leo, likufanyie khiana ile, ungekuwaje wewe katika kipindi hicho ulichokuwa umeshikwa na baridi? Ungesikia hali mbaya sana. Ndio hivi hivi itokee kwamba wewe umemhitajia mwanamke katika hali zako fulani za kimaumbile kwa kipindi hicho, liwe ni vazi lako la stara, halafu yeye akugeuzie kibao, akufanyie khiana hizo. Au iwe yeye amekuhitajia wewe, ni stara yake, ni kila kitu kwake, amekutegemea na wewe umfanyie kinyume chake. Hali hii ingekuwa ni mbaya sana. Lakini sasa kwa kuwa tumeumbwa ni wanadamu, kukosea kupo. Tumeumbwa ni kukosea kupo. Aina tasamuh, pindi kukosea, tukikoseana, kusamehe kule kulikofundishwa na Allah kuko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala kama angetuadhibu kwa kila tunachokosea, ingekuwa hakuna mtu duniani. Lakini Allah anazungumza lugha, anafumbia macho mambo mengi, ndio tuko salama. Sasa sisi wake na waume, wake zetu na waume, waume kwa wake wakiwa katika ndoa, ikiwa kukoseana kuko, kwa nini ulichukue jambo ulibebe zima zima iwe kama vile kukoseana hakuna? Allah anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyi hampendi Allah akusameheni? Kwa vyovyote tunapenda kusamehewa. Lau kama tungemkosea Allah alafu tunatarajia haya niliokosa sikusamehewa, nimekwisha, Allah akwambie sikusamehe na kuadhibu tena kuanzia hapa hapa duniani, ingekuwaje? Tungekuwa tumekula hasara sana. Sasa kama wake zetu wametukosea, ni makosa gani hayo ambayo iwe umeweka ndita za siku zote huwezi kurudi kusema naye? Na tunazungumza upande wa pili, media zitawafikishia wake zetu, kama tumekukoseeni, ni mambo gani haya yasiyosameheka mpaka imekuwa leo kidogo tu unasikia nataka kujikhuluu, nyumba hii mimi imenishinda, ndoa hii imenishinda, ustadhi nifundishe nijikhuluu vipi? Kila mwanamke amekuwa anataka kukhuluu. Fikra za ndoa zimekuwa hazipo, kuna fikra za kuachana. Ile maana ya libasi iko wapi? Imekwenda wapi? Maana ya kusamehe imekwenda wapi? Aina rahma, rahma iko wapi ile aliyozungumza Allah? Maisha yetu rahma zimekuwa hazipo. Mbona mawadda inawezekana kukapungua mapenzi kipindi fulani kwa mtu kukukera, lakini kama amekukera mapenzi yamepungua kwa kukerwa. Rahma hivi mtu akishakukera ndio unamuua? Hakuna rahma, lazima iwepo. Sasa kama vyote havipo, ina maana kwamba ndoa zetu tunaziingia ovyo ovyo, hatuingii kama ibada, tunaingia mazoea. Hebu tubadilike, na kila yule atakayesikia popote pale ajue kwamba iko haja ya kurudia kwa Allah. Turudi tuangalie vizuri mafundisho tuliyopewa, mafundisho mazuri ya Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, msikilize Mtume anavyozungumza maneno haya katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim, ameisimulia Abu Huraira, anasema la yafrak mu'minun mu'mina. Alikuwa Mtume anaweza kusema tu la yafrak zaujun zauja, lakini amesema mu'minun mu'mina, wakati ilikuwa jambo lenyewe linamhusu mwenye ndoa. Anasema huyu muumini mwanamume, mume huyu muumini, mume muumini asichukie moja kwa moja kumchukia mkewe muumini. Akataja ili imani kusudi. We mwanamume muumini, ile imani ndio iliyotajwa kwako, Usichukie moja kwa moja kumchukia huyu mkeo muumini, huyu muumini naye in kariha minha khuluqan, kama amechukia tabia fulani mbaya kwa kipindi fulani, radhiya minha akhar, ataridhika na tabia nyingine. Haiwezekani mtu akawa na tabia zote mbaya. Inawezekana amefanya kitu cha ovyo ovyo, lakini bado ni muumini, ana sifa za imani, anafanya mambo mazuri. Pengine anaweza akakushika mkono siku moja ukatoka motoni ukaingia peponi. Asichukie moja kwa moja huyu mume muumini kumchukia mwanamke muumini, asifanye hivyo. Yako mazuri. Hivi tukiulizana katika ule mwezi wa kwanza wa ndoa, watu walioita shahrul asal, honeymoon, ile honeymoon ile ilikuwa si mambo mazuri mazuri tu kila siku watu wanayo. Hukumbuki yale mazuri ukamsamehe kwenye haya mapungufu. Kuna mazuri mengi yamepita huko, pungufu moja ndio limfanya amekuwa sio binadamu tena, sio muumini tena. Aina lislamu jamani, uko wapi Uislamu sasa hapa? Imani yetu iko wapi? Hebu msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika Surat al-Baqara, Surat Ali Imran aya 134. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, kimbilieni, fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Bwana wenu na mfanye haraka kukimbilia pepo, pepo ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa wanaojikinga na adhabu ya Allah. Muttaqin, wale wanaotaka kujikinga na adhabu ya Allah. Kina nani wenye kutaka kujikinga na adhabu ya Allah? Ni wale ambao huwa wana tabia ya kutoa mali zao katika kipindi cha nafasi na kipindi cha madhara. Tena wana na tabia nyingine, walkadhimina alghaidha, wale wenye kuchunga hasira zao wakazidhibiti hasira zao. Wakati amekasirika haamui maamuzi ya ovyo ovyo matupu, anakaa makini, anadhibiti hasira. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu, ndio hawa wanaokuwa wanakimbilia ile pepo imeandaliwa kwao. Allah anasema wenye kusamehe watu kwa ujumla. Je, mke na mume? Kusamehe watu, unatakiwa usamehe mke na mume ambao wanalala kitanda kimoja, wamejifunika shuka moja. Swala la kusamehe limekwenda wapi? Hebu tuamke turudi tena. Mwisho Allah akamalizia, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema. Hizi ni sifa za watu wema wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi na sifa hizo leo? Hebu tuwe makini ndugu zangu, tuziangalie ndoa kwa sura nyingine, kwa sura ile ambayo ni ya ibada, kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo, tunakuwa tunacheza mchezo, tunaona kama vile ni mazoea fulani fulani. Kama unavyoingia kwenye swala ni ibada, ingia kwenye ndoa ni ibada vile vile. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri.